Endesheni. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Hebu mnisalimie hewani watu wa Naivasha, nione watu wa Naivasha. Hey. Naona Naivasha ni kunoma. Eh? Basi kwanza mimi nawashukuru sana watu wa Naivasha kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana. Asanteni sana. Naivasha, asanteni sana. Na leo nimefika hapa kwa sababu nilikuwa nimekuja kanisani hapa Gilgil. Nikasema siwezi kurudi bila ya kusalimiana na watu wa Naivasha. Aya, aya, aya. Tuweke mabango sasa chini. Hii mabango sasa teremshe chini. Ndio wale wananchi wako nyuma huko tuweze kufanya mkutano mmoja. Basi ndugu wananchi wa Naivasha, kwanza mimi nawashukuru sana kwa sababu nyinyi watu wa Naivasha na watu wa Nakuru ndio mulianzisha safari ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Mimi nataka nirudie niseme kwa watu wa Naivasha, nyinyi ndio mulianzisha safari ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Tumesema asanteni sana Nakuru na Naivasha. Mimi vile vile nataka niwashukuru. Mimi na rafiki yangu Uhuru Kenyatta tulikuja hapa tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, ndio tukaunda serikali ya Kenya. Nataka niseme asanteni sana. Na kwa sababu hiyo kuna mambo mengi tunafanya hapa Nakuru, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba serikali tutaunda ni serikali ya kuga na kuweka. Tulikubaliana, sivyo? Si tulikubaliana serikali ya kusema na kutenda? Ndio sababu hiyo hapa Nakuru tumejenga kufikia sasa barabara kilomita 450 mpya ya lami Nakuru County. Hapa Nakuru tumeunganisha stima kutoka watu 150,000, saa hizi tumefikisha watu 420,000 tumeunganishia stima Nakuru County. Ya kwamba vijana wa kaunti hii lazima tuwajengee shule ya teknolojia na ufundi. Tumejenga ya Naivasha, tumejenga ya Bahati, tunaendelea kujenga ya Gilgil, tumejenga za Kuresoi, tumejenga ya kule Subukia. Mimi nataka niwaambie ahadi yetu kwenu kwamba kila kijana akimaliza form 4 atapata nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia. We have every intention to keep our promise. Watu wa Naivasha tunakubaliana? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, tunajua mumetuuliza maji, maji ya watu wa Naivasha. Mimi nataka niwaambie hivi, tumepanga tayari, watu wa World Bank wamekubali bwawa kubwa ya Malewa hapa Nyandarua. Sasa tuko awamu ya mwisho ili tukamilishe kandarasi ndio tupate maji ambayo itatosha mji wenu wa Naivasha na mji wa Gilgil hapa chini. Tunakubaliana? Tuliwaahidi watu wa hapa Naivasha ya kwamba hii Naivasha ndio itakuwa the largest industrial city in Kenya. Mimi nataka niwaambie hiyo mpango awamu ya kwanza ya kuhakikisha kwamba reli ya SGR imefika hapa Naivasha, that is work in progress. And our commitment ya kwamba mji huu wa Naivasha, we will create the largest industrial city in Kenya in this town of Naivasha. Nyinyi mnanielewa watu wa Naivasha? Tuko pamoja? Vile vile najua mnaelewa saa hizi tuko na msongamano mkubwa wa magari kutoka Nairobi kwenda Nakuru. Si ni kweli? Lakini mnaelewa ya kwamba tayari the contract ya kupanua hii barabara iwe dual carriageway kutoka Nairobi mpaka Mau Summit tayari ishawekwa sahihi. Na hiyo kandarasi safari hii tutahakikisha ya kwamba ile makosa ilifanyika pale mbeleni, barabara ikaweka town ya Naivasha kando. Kwa hiyo dual carriageway, we will correct that mistake so that watu wa Naivasha waweze kupata biashara kama towns zingine. Mnanielewa wangwana wa Naivasha? Tuko pamoja? Hata kama itatubidi tuweke hapa ile interchange ambayo itahakikisha kwamba watu wa Naivasha wasikosewe vile ilifanyika pale mbeleni. Tunaelewana watu wa Naivasha? Neguo. Neguo kana tiguo. Tuko pamoja? Mimi nimefika hapa leo kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Si mnajua tuko na mambo mwaka ujao. Si lazima tujipange. Watu wa Naivasha mumejipanga? Muko chonjo? Muko steady? Muko ready kwa mwaka ujao? Sasa mimi nataka niwaulize. Si mnajua hii mambo yote tumefanya tulipanga? Si namna hiyo? Na mnajua tuliwaahidi ya kwamba baada ya awamu ya kwanza ya serikali yetu, hii awamu yetu ya pili ya Jubilee, tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four. Si mnajua hivyo? Tukaweka hapo ndani mambo ya ajira ya vijana, tukaweka hapo ndani mambo ya kilimo, tukaweka hapo ndani mambo ya matibabu. Si ni kweli? Lakini wakati tulipata wageni, wale wageni wakakuja na kisirani. Ile mpango yetu ya Big Four wakaharibu. Chama yetu ya Jubilee wakasambaratisha. Wakatupeleka mrengo wa rege. Rege naye Mungu akatusaidia akasimamisha. Si namna hiyo? Tuko pamoja watu wa Naivasha? Tuko pamoja? Na unajua walikuwa na kiburi sana. Walikuwa wanatuambia nobody can stop reggae. Lakini si reggae ilisimama. Ndio wajue kuna Mungu bwana. Wajue kuna Mungu. Wawache kiburi na wawache madharau. Hii ni nchi ya Mungu. Ama namna gani Naivasha? Neguo. Mimi nawauliza sasa. Mulisikia nilisema juzi pale Mashujaa, na nikasema kwa sababu hatujatimiza mpango wetu wa Big Four vile tulikuwa tunataka, kwa sababu vijana hawajapata ajira vile tulikuwa tumepanga, kwa sababu hatujashughulikia kilimo vile tulikuwa tumetarajia ndani ya Big Four, nikasema nitaunganisha ile sehemu yote haijafanyika ya Big Four, nitakutanisha na hii bottom up, ndio tuweze kutimiza ahadi zetu kwa Wakenya.
Tunakubaliana Nakuru? Tuko pamoja? Sasa mi nataka niulize nyinyi watu wa Nakuru, wale tunashindana na wao wanatuambia ati tuende kwanza tubadilishe katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, assistant prime minister, deputy prime minister, vice prime minister, ati tujenge hizo kwanza, alafu sasa ndio turudi mambo ya wananchi. Mimi nimekosana na wao watu kwa sababu niliwaambia hiyo ni ubinafsi, hiyo ni kiburi na madharau. Kabla hawatujaenda kubadilisha katiba, jameni, wakubali kwanza tubadilishe uchumi, wakubali tubadilishe uchumi. Tunakubaliana watu wa Nakuru? Kwa nini tubadilishe uchumi? Kwa sababu tukibadilisha uchumi tutatekeleza yale tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Na mimi nawaambia mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, hii uchumi tutaibadilisha, na ile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ikiwa ajenda ya kwanza ni vile ya kuweka pesa ya serikali katika miradi na mipango itakayopatia ajira hawa vijana milioni 4 wa Kenya ambao hawana ajira as a priority. Sijui kama tunaelewana watu wa Naivasha. Tunaelewana? Mimi nasema hivi na nataka mniangalie kwa macho. Mimi nasema vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao kwa hii agenda yetu ya bottom up, item number 1, priority number 1, agenda number 1 kwa ile budget ya kwanza ni kuweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira as a matter of priority. Tunaelewana? Tunaelewana? Kabla hawa watu hawajatuambia ati twende tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi, please wangoje kwanza tubadilishe uchumi, hawa vijana wapate kazi, kwa sababu sisi tuko hapa, wengi wetu ni wazazi. Ni kweli ama si kweli? Hawa vijana wetu hawa tumewasomesha, tumewalipia karo, wako na certificate, wako na degree, wako na diploma. Hakuna boma ambayo haina mtoto amemaliza shule, lakini hawana ajira, wanahangaika. Wengine wameingia kwa madawa, wengine wameingia kwa ulevi, wengine wameingia depression. Sio mapenzi yao, kwa sababu hawana ajira. Alafu mtu anakuambia ati hawa vijana wangojee, ati kwanza twende tubadilishe katiba tupate cheo ya nani, cheo na nani. Si hiyo ni ujinga? Si hiyo ni ujinga? Si hiyo ni ujinga? Hawa watu hawache ujinga bwana, hapana. Na hii ujinga hii tutamaliza na kura ama namna gani? How on earth can anybody persuade this country that it is a priority to increase positions for leaders and not jobs for ordinary young people? You must be a madman. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio sababu hiyo Mungu alisimamisha hii rege, kwa sababu aliona ubinafsi na ukora ambayo walikuwa wanafanyiwa hawa vijana wetu wa Kenya. Tunaelewana jameni? So mi nataka tukubaliane. Agenda namba 2, baada ya kusort out hawa vijana, agenda namba 2, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa katika sekta ya micro, small and medium enterprises, SMEs. Ni kweli ama si kweli? 80% ya biashara yote inafanywa na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawawezi kukopa pesa kwa sababu wengi hawana title deed, wengi hawana security. Mimi ninasema kama kwa kweli tunataka kushughulika na wale wengi, hawa 80%, hawa watu wa micro, small and medium enterprise, na mtu wa Naivasha Kiingereza isikuchanganye. Ukisikia tunasema micro, small and medium enterprise, micro ni mama mboga tu huyu, na hiyo medium ni huyu mtu wa boda boda, ile ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Tunaelewana? Tunasema we must invest resources in growing our micro, small and medium enterprise because this is the sector that employs the majority of citizens. This is the sector that drives the economy of our nation. Tunaelewana? Na ndio nimesema next year kwa mapenzi ya Mungu we will make sure that these enterprises have a place to do business. We will pass the necessary legislation to protect their business. Yaani tutawatafutia mahali pazuri pa kufanya biashara, tutatengeneza sheria ya kulinda biashara yao na tutaweka hazina maalum ya wao kupata mahali ya kukopa pesa ya kuinua biashara zao. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nakuru, kwani ni dhambi kuweka pesa ya serikali kwa sacco ya mama mboga? Kwani ni dhambi kuweka pesa ya serikali kwa sacco ya bodaboda? That is what we must do so that we can grow these enterprises. Tunaelewana? Kwa sababu hawa wafanyabiashara wengi wanahangaika, wengi wanakopa pesa, wanakopa kwa Shylock. Shylock anacharge hawa 10% per day. Wengine wanakopa pesa Fuliza. Fuliza inacharge hawa 6% per day. Nikuulize wewe mtu wa Naivasha, biashara gani utafanya na pesa umekopa na 10% per day? Iko biashara utafanya? Iko biashara mtafanya? Tunaelewana? No wonder watu wengi wameingizwa kwa CRB kwa sababu wanakopa pesa na wanalipisha interest ambayo hata ufanye biashara gani huwezi kulipa. Nyie mnanielewa? Si mulisikia rais ametangaza kwa mashujaa kusema listing ya CRB kwanza ingoje mpaka September next year? Si mulisikia rais akitangaza? Nyinyi mnajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu kufikia August tutakuwa tumepitisha hii bottom up. Alafu August sasa mambo hiyo yote tu sort out. Kwani mnakuwa ala si August tunafanya uchaguzi? Si tunapitisha hii bottom up? Alafu iende isort out hiyo mambo yote ya biashara. Ama namna gani watu wa Naivasha? Tumekubaliana? Jambo la mwisho ningependa kusema la tatu, kwa sababu mimi nataka tukubaliane na nyinyi na tuelewane. Mimi sitaki mufuate hewa na sitaki mtu hapa akuja waambie Tibi Mtiala la ria ati mpige kura. No. Lazima muelewe munapiga kura kwa sababu gani. Ama namna gani ndugu zangu? Si namna hiyo? Jambo la tatu, mimi ninasema tunaweka pesa ya serikali kwa kilimo. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I'm saying. Tunaelewana? Nimesema lazima tuweke pesa kwa biashara ama kwa kilimo ndio tuweze kuwasaidia wakulima watuzalishie chakula ya kutosha. Tukiweza kumsaidia mkulima azalishe chakula kingi, atapata pesa mfukoni. Na tukiondoa mabroka na hawa makatel wanatusumbua, chakula itafika hapa sokoni kwa bei nafuu. Chakula ikifika hapa sokoni kwa bei nafuu, kila mmoja wetu hapa ataweza kulisha familia yake. Kila mmoja wetu hapa ataweza kujisimamia. Na kila mmoja wetu akijisimamia, kwa sababu gharama ya maisha tumelete chini, tutaanza kusimama kwa nchi yenye inaweza kujisimamia, so that we can have a nation that can stand on its own two feet. Saa hizi kwa sababu ya hii changamoto nyingi, tumekuwa nchi ombaomba. Tunaomba hapa China, sijui tunaomba nani, sijui tunaomba nani, mpaka hata heshima tumekosa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watu wa Nakuru? Tumekubaliana? Sasa mimi nimekuja hapa kuwauliza ndio tukubaliane. Sasa nyinyi watu wa Nakuru, mnasema tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo ya wadosi, tuongeze mamlaka sijui ya nani, ama kwanza tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi?
Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione, wale wa uchumi nione, wale wa uchumi. Bwana. Yes. Tubadilishe uchumi ndio vijana wetu wapate ajira, so that everybody can have something in the pocket. Tunaelewana? Jambo la pili, tukikubali kubadilisha hii katiba, because we will do it. Mnataka tungoje ile inatoka juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini. Kwanza tusort out hawa vijana wetu hawa wapate ajira. Tusort out hawa vijana kwanza as a priority. Ama namna gani? Tuanze na hawa vijana. Alafu tuende kwa hawa wafanya biashara wadogo wadogo wadogo, tuwapatie pesa ya serikali wainue biashara yao. Alafu tusaidie mkulima atuzalishie chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Mnasema tuanze hapa chini? Hapa chini. Hapa bottom hapa. Alafu ipande. Yaani bottom up. Ama mmesemaje? Hapa bottom alafu up. Bottom. Bottom. Mnasema bottom. Tunakubaliana bottom up? Hebu nione kwa mikono watu wa bottom up, watu wa bottom up. Mwisho, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Si ni kweli? Vile tuliungana kwa chama ya Jubilee na tukaleta Kenya yote pamoja. Mimi nawauliza, kwa sababu chama yetu ya Jubilee ilipata ajali, ikapelekwa na watu wengine wakaigongesha, imesambaratika. Na sisi kwa akili tukasema vile tuliunda Jubilee ikatuweka Wakenya wote pamoja, tutaunda chama ya UDA na itaunganisha Kenya wote pamoja. Tayari chama ya UDA iko na wabunge 155. Kwanza yule Cate Waruguru aliongezeka jana. Sasa tuko wabunge 156. Na kuna wengine wengi, kwa sababu hatutaki hawa watu waturudishe kwa siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila. We have said no to ethnic politics. We want a united nation in a united party that we can all move together. Watu wa Nakuru, mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Sisi tunakubali sote umoja ni nguvu? Mnakubali tuungane? Tuunganishe Kenya yote, jamii zote za Kenya, bila ya kujali rangi, bila ya kujali dini. Tuunganishe Kenya kwa hii chama ya mahasla ya UDA. Hii ya wera ni wera, hii ya kazi ni kazi. Tunakubaliana? Hebu nione wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sasa sisi tumekubaliana hii nyinyi. Sisi tuliungana 2013, si tukaunda serikali, si tukajenga reli, tukajenga barabara, hata stima tukaunganisha, tukashinda tena uchaguzi 2017, tukaunda serikali tena, watu milioni 8. Yaani mnaniambia Naivasha kweli, ati kwa sisi watu milioni 8 tuliounda serikali 2013 na tukauza serikali 2017, ati imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili ati akuje atuongoze? Si hiyo ni madharau sana makubwa? Hiyo ni matusi bwana. Hawa watu wanatutukana. Yaani sisi watu milioni 8 imekosekana mtu ya sisi kusupport mpaka tunaenda kuletewa mtu. Bana, bana, bana. Hiyo ni madharau makubwa sana. Ama namna gani Naivasha? Si sisi tumejipanga? Ama ni aje? Si sisi tumejipanga? Si chama ni UDA? Si mpango ni bottom up? Na hustler si ndio huyu? Bado mko na story ingine? Tutapangana namna hiyo? Hebu nione wale wanasema tumejipanga, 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 tumejipanga. Bas. Niko hapa na wadosi. Niko hapa na viongozi wengine wengi.
Ninaanza na mama wa hapa Naivasha, Mama Jane Kihara.
Sema kazi ni kazi. UDA! UDA! Tumejipanga na Hustler. Mliona kama nilipotea kweli kushikana na Hustler? Mliona kama nimepotea? Mmekubali tutembee na yeye mpaka mwisho, mpaka mwisho, ndio tuinue hii Kenya yetu kutoka bottom up, bottom up. UDA, onyesha DP ya kwamba tuko na yeye, tuko na yeye, tuko na yeye. Asanteni sana sana kwa kujitokeza. Naona Kihage hapo hapo, mwambie tutafanya repeat match, mtapata repeat match.
Asante sana. Asante sana mama. Wacha nimkaribishe Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka Mathioya.
Haya, harambee! Harambee! Twauga UDA mũkauga wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Andũ a Naivasha mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩ mũrũgamĩte na njamba ĩno? Ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno ya UDA, ĩno ya wheelbarrow, nĩyo mũrenda? Ona yarumwo, ona yacambio, ona yaigĩrĩrwo igenyo, ona yagirio gũthiĩ Ũganda, ona yatunywo thigari, nĩyo mũrenda? Nyoniai na moko. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Nĩngũmũgeithia ndathiĩ kĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ, nĩ mũkorwo ndĩmũgeithie. Asanteni.
Haya, niko hapa na Mami Mwenda, mbunge wa kina mama ambaye anatafuta gavana wa kutoka Nyandarua. Anaitwa Jane Kihara.
Harambee! Harambee! Mani rekei ndĩmũrie kĩũria. Ndĩmũrie. Kanda ĩno rĩ, na mũndũ wa vitendawili rĩ, we ũngĩenda ũ? We ũngĩenda ũ? Si ndio huyu? Si ndio huyu? Kwetu Nyandarua tumeamua chama ni UDA. Egoko Naivasha. Na je, nyinyi chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Mumshikilie, tushike kule Nyandarua na atakuwa fifth president of the Republic of Kenya. Asanteni sana, tunawapenda. Thank you very much.
Niko na mama anaitwa Lisa Chelule, mama kaunti wa hapa Nakuru, awasalimie.
Hey, wananchi wa Naivasha, harambee! Harambee! Ati harambee! UDA! UDA! President wetu 2022 ni nani? Ati ni nani? Mimi kama mama county bado nitaendelea kutetea kiti yangu ya women rep. Mungu awabariki sana. Harambee!
Niko hapa na mbunge wetu na nashukuru Mama Jane Kihara amesema ako tayari, watashindana tena na Bwana Kihaki. Bwana Kihaki,
Harambee! UDA! Form ni gani? Form ni gani? Chama ni? Na rais ni nani? Asante Your Excellency, karibu Naivasha. Naivasha yote ni Hustler Nation. Na ukituona hapa na Mama Jane, tumeamua hii bogi yote ni yako. Tarehe 9 mwezi wa 8 ugojee ripoti kutoka Naivasha kwamba tutahakikisha debe yote ya Naivasha inaenda Hustler Nation. Na sisi hatubaduki, wale wako nyuma tunawaleta. Asante sana.
Sisi tuko UD. Asante sana, Your Excellency.
Asante sana mheshimiwa. Niko na wanangu ambaye ni
Naivasha eh! Naivasha! Naivasha eh! Naivasha! Nikisema Ruto mara tatu, ya mwisho unamalizia State House. Ruto, Ruto, Ruto. Haya, 1 2 3. State House. Naivasha hatuna mpango wa kando, ni UDA.
Niko hapa na muungwana anaitwa Ndindi Nyoro.
Aya. Naivasha eh! Andũ a Naivasha, mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Mama niĩ nĩndamũrutĩra ngobia tondũ mũrĩ andũ a magegania. Ta rekei ndĩmũrie atĩrĩrĩ, tũraigua atĩrĩrĩ, o mwanasiasa na mũtongoria marauga marathikĩrĩria ground. Tũrona wa igũrũ auga arathikĩrĩria ground, wa rũgũrũ arathikĩrĩria ground. Nĩguo maigue wega rĩ, ta merei ground nĩ kĩama kĩrĩkũ? Ground nĩ kĩama kĩrĩkũ? President witũ next year etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Ndauga UDA tukauga kazi ni kazi. UDA, UDA. Koguo nĩ mwamera ground nĩ Ruto na UDA. Thengiũ mũno, Ngai amũrathime.
Haya, niko na mrembo wetu wa hapa Naivasha anaitwa Mama Susan Kihika.
Naivasha hai! Harambee! Harambee! UDA! UDA! Sasa wananchi wa Naivasha, mumeona Hustler mwenyewe amekuja hapa, amewaelezea vision yake ya past 2022. Sasa mnataka hustler ama mnataka vitendawili? Mnataka hustler ama mnataka hustler? Eh? Haya, sasa amesema kwa kazi ya kwa kazi ajiri kwa vijana. Mnataka akuje aweze kuajiri vijana ama mnataka vitendawili? Mumesikia maneno ya maji, maneno ya barabara. Kwa hivyo wananchi wa Naivasha na waomba tuendelee kuregister kura zetu, kuchukua kura, tukae kwa UDA. Na 2022 president ni nani? Nione kwa mikono kama ni Ruto. Thank you very much. God bless you na muendelee kutushikilia. Thank you.
Haya, niko na MC.
Aya, aya, basi basi, wananchi wa Naivasha hamjambo? Naivasha moriega, Mwathani agocwo, Ngai no mwega, ende ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hebu mnisalimie hewani watu wa Naivasha, nione watu wa Naivasha. Hey. Ah, naona Naivasha ni kunoma. Eh? Basi kwanza mimi nawashukuru sana watu wa Naivasha kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana, asanteni sana Naivasha, asanteni sana. Na leo nimefika hapa kwa sababu nilikuwa nimekuja kanisani hapa Gilgil, nikasema siwezi kurudi bila ya kusalimiana na watu wa Naivasha. Aya, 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 tuweke mabango sasa chini. Hii mabango sasa teremshe chini, ndio wale wananchi wako nyuma huko tuweze kufanya mkutano mmoja. Basi ndugu wananchi wa Naivasha, kwanza mimi nawashukuru sana kwa sababu nyinyi watu wa Naivasha na watu wa Nakuru ndio mulianzisha safari ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Mimi nataka nirudie niseme kwa watu wa Naivasha, nyinyi ndio mulianzisha safari ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Tumesema asanteni sana Nakuru na Naivasha. Mimi vile vile nataka niwashukuru. Mimi na rafiki yangu Uhuru Kenyatta tulikuja hapa tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, ndio tukaunda serikali ya Kenya. Nataka niseme asanteni sana. Na kwa sababu hiyo kuna mambo mengi tunafanya hapa Nakuru, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba serikali tutaunda ni serikali ya kuga na gwika. Tulikubaliana, sivyo? Si tulikubaliana serikali ya kusema na kutenda? Ndio sababu hiyo hapa Nakuru tumejenga kufikia sasa barabara kilomita 450 mpya ya lami Nakuru County. Hapa Nakuru tumeunganisha stima kutoka watu 150,000, saa hizi tumefikisha watu 420,000 tumeunganishia stima Nakuru County. Ya kwamba vijana wa kaunti hii lazima tuwajengee shule ya teknolojia na ufundi. Tumejenga ya Naivasha, tumejenga ya Bahati, tunaendelea kujenga ya Gilgil, tumejenga za Kuresoi, tumejenga ya kule Subukia. Mimi nataka niwaambie ahadi yetu kwenu kwamba kila kijana akimaliza form 4 atapata nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia. We have every intention to keep our promise. Watu wa Naivasha tunakubaliana, tuko pamoja.
Mimi nataka niwaambie hivi, tunajua mumetuuliza maji, maji ya watu wa Naivasha. Mimi nataka niwaambie hivi, tumepanga tayari, watu wa World Bank wamekubali bwawa kubwa ya Malewa hapa Nyandarua. Sasa tuko awamu ya mwisho ili tukamilishe kandarasi ndio tupate maji ambayo itatosha mji wenu wa Naivasha na mji wa Gilgil hapa chini. Tunakubaliana? Tuliwaahidi watu wa hapa Naivasha ya kwamba hii Naivasha ndio itakuwa the largest industrial city in Kenya. Mimi nataka niwaambie hiyo mpango awamu ya kwanza ya kuhakikisha kwamba reli ya SGR imefika hapa Naivasha, that is work in progress. And our commitment ya kwamba mji huu wa Naivasha, we will create the largest industrial city in Kenya in this town of Naivasha. Nyinyi mnanielewa watu wa Naivasha? Tuko pamoja? Vile vile najua mnaelewa saa hizi tuko na msongamano mkubwa wa magari kutoka Nairobi kwenda Nakuru. Si ni kweli? Lakini mnaelewa ya kwamba tayari the contract ya kupanua hii barabara iwe dual carriageway kutoka Nairobi mpaka Mau Summit tayari ishawekwa sahihi. Na hiyo kandarasi safari hii tutahakikisha ya kwamba ile makosa ilifanyika pale mbeleni, barabara ikaweka town ya Naivasha kando. Kwa hiyo dual carriageway, we will correct that mistake so that watu wa Naivasha waweze kupata biashara kama towns zingine. Mnanielewa waungwana wa Naivasha? Tuko pamoja? Hata kama itatubidi tuweke hapa ile interchange ambayo itahakikisha kwamba watu wa Naivasha wasikosewe vile ilifanyika pale mbeleni. Tunaelewana watu wa Naivasha? Neguo. Neguo kana tiguo. Tuko pamoja? Mimi nimefika hapa leo kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Si mnajua tuko na mambo mwaka ujao. Si lazima tujipange. Watu wa Naivasha mumejipanga? Muko chonjo? Muko steady? Muko ready kwa mwaka ujao? Sasa mimi nataka niwaulize. Si mnajua hii mambo yote tumefanya tulipanga? Si namna hiyo? Na mnajua tuliwaahidi ya kwamba baada ya awamu ya kwanza ya serikali yetu, hii awamu yetu ya pili ya Jubilee, tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four. Si mnajua hivyo? Tukaweka hapo ndani mambo ya ajira ya vijana, tukaweka hapo ndani mambo ya kilimo, tukaweka hapo ndani mambo ya matibabu. Si ni kweli? Lakini wakati tulipata wageni, wale wageni wakakuja na kisirani. Ile mpango yetu ya Big Four wakaharibu. Chama yetu ya Jubilee wakasambaratisha. Wakatupeleka mrengo wa rege. Rege naye Mungu akatusaidia akasimamisha. Si namna hiyo? Tuko pamoja watu wa Naivasha? Tuko pamoja? Na unajua walikuwa na kiburi sana. Walikuwa wanatuambia nobody can stop reggae. Lakini si reggae ilisimama. Ndio wajue kuna Mungu bwana. Wajue kuna Mungu. Wawache kiburi na wawache madharau. Hii ni nchi ya Mungu. Ama namna gani Naivasha? Neguo.
Mimi nawauliza sasa, mulisikia nilisema juzi pale Mashujaa, na nikasema kwa sababu hatujatimiza mpango wetu wa Big Four vile tulikuwa tunataka, kwa sababu vijana hawajapata ajira vile tulikuwa tumepanga, kwa sababu hatujashughulikia kilimo vile tulikuwa tumetarajia ndani ya Big Four, nikasema nitaunganisha ile sehemu yote haijafanyika ya Big Four, nitakutanisha na hii bottom up, ndio tuweze kutimiza ahadi zetu kwa Wakenya. Tunakubaliana Nakuru? Tuko pamoja? Sasa mi nataka niulize nyinyi watu wa Nakuru, wale tunashindana na wao wanatuambia ati tuende kwanza tubadilishe katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, assistant prime minister, deputy prime minister, vice prime minister, ati tujenge hizo kwanza, alafu sasa ndio turudi mambo ya wananchi. Mimi nimekosana na wao watu kwa sababu niliwaambia hiyo ni ubinafsi, hiyo ni kiburi na madharau. Kabla hawatujaenda kubadilisha katiba, jameni, wakubali kwanza tubadilishe uchumi. Wakubali tubadilishe uchumi. Tunakubaliana watu wa Nakuru? Kwa nini tubadilishe uchumi? Kwa sababu tukibadilisha uchumi tutatekeleza yale tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Na mimi nawaambia mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, hii uchumi tutaibadilisha, na ile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ikiwa ajenda ya kwanza ni vile ya kuweka pesa ya serikali katika miradi na mipango itakayopatia ajira hawa vijana milioni 4 wa Kenya ambao hawana ajira as a priority. Sijui kama tunaelewana watu wa Naivasha. Tunaelewana? Mimi nasema hivi na nataka mniangalie kwa macho. Mimi nasema vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao kwa hii agenda yetu ya bottom up, item number 1, priority number 1, agenda number 1 kwa ile budget ya kwanza ni kuweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira as a matter of priority. Tunaelewana? Tunaelewana? Kabla hawa watu hawajatuambia ati twende tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi, please wangoje kwanza tubadilishe uchumi, hawa vijana wapate kazi, kwa sababu sisi tuko hapa, wengi wetu ni wazazi. Ni kweli ama si kweli? Hawa vijana wetu hawa tumewasomesha, tumewalipia karo, wako na certificate, wako na degree, wako na diploma. Hakuna boma ambayo haina mtoto amemaliza shule, lakini hawana ajira, wanahangaika. Wengine wameingia kwa madawa, wengine wameingia kwa ulevi, wengine wameingia depression. Sio mapenzi yao, kwa sababu hawana ajira. Alafu mtu anakuambia ati hawa vijana wangojee, ati kwanza twende tubadilishe katiba, tupate cheo ya nani, cheo na nani. Si hiyo ni ujinga? Si hiyo ni ujinga? Si hiyo ni ujinga? Hawa watu hawache ujinga bwana. Hapana. Na hii ujinga hii tutamaliza na kura. Ama namna gani? How on earth can anybody persuade this country that it is a priority to increase positions for leaders and not jobs for ordinary young people? You must be a madman. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio sababu hiyo Mungu alisimamisha hii rege, kwa sababu aliona ubinafsi na ukora ambayo walikuwa wanafanyiwa hawa vijana wetu wa Kenya. Tunaelewana jameni? So mimi nataka tukubaliane. Agenda namba 2 baada ya kusort out hawa vijana, agenda namba 2, 80% ya biashara yote Kenya Inafanywa katika sekta ya micro, small and medium enterprises, SMEs. Ni kweli ama si kweli? 80% ya biashara yote inafanywa na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawawezi kukopa pesa kwa sababu wengi hawana title deed, wengi hawana security. Mimi ninasema kama kwa kweli tunataka kushughulika na wale wengi, hawa 80%, hawa watu wa micro, small and medium enterprise, na mtu wa Naivasha, Kiingereza isikuchanganye. Ukisikia tunasema micro, small and medium enterprise, micro ni mama mboga tu huyu, na hiyo medium ni huyu mtu wa boda boda, ile ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Tunaelewana? Tunasema we must invest resources in growing our micro, small and medium enterprise because this is the sector that employs the majority of citizens. This is the sector that drives the economy of our nation. Tunaelewana? Na ndio nimesema next year, kwa mapenzi ya Mungu, we will make sure that these enterprises have a place to do business. We will pass the necessary legislation to protect their business. Yaani tutawatafutia mahali pazuri pa kufanya biashara, tutatengeneza sheria ya kulinda biashara yao na tutaweka hazina maalum ya wao kupata mahali ya kukopa pesa ya kuinua biashara zao. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nakuru, kwani ni dhambi kuweka pesa ya serikali kwa sacco ya mama mboga? Kwani ni dhambi kuweka pesa ya serikali kwa sacco ya bodaboda? That is what we must do so that we can grow these enterprises. Tunaelewana? Kwa sababu hawa wafanyabiashara wengi wanahangaika, wengi wanakopa pesa, wanakopa kwa Shylock. Shylock anacharge hawa 10% per day. Wengine wanakopa pesa Fuliza. Fuliza inacharge hawa 6% per day. Nikuulize wewe mtu wa Naivasha, biashara gani utafanya na pesa umekopa na 10% per day? Iko biashara utafanya? Iko biashara mtafanya? Tunaelewana? No wonder watu wengi wameingizwa kwa CRB kwa sababu wanakopa pesa na wanalipisha interest ambayo hata ufanye biashara gani huwezi kulipa. Nyie mnanielewa? Si mulisikia rais ametangaza kwa mashujaa kusema listing ya CRB kwanza ingoje mpaka September next year. Si mulisikia rais akitangaza? Nyinyi mnajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu kufikia August tutakuwa tumepitisha hii bottom up. Alafu August sasa mambo hiyo yote tu sort out. Kwani mnakuwa ala si August tunafanya uchaguzi? Si tunapitisha hii bottom up? Alafu iende isort out hiyo mambo yote ya biashara. Ama namna gani watu wa Naivasha? Tumekubaliana? Jambo la mwisho ningependa kusema la tatu, kwa sababu mimi nataka tukubaliane na nyinyi na tuelewane. Mimi sitaki mufuate hewa na sitaki mtu hapa akuja waambie Tibi Mtiala la ria ati mpige kura. No. Lazima muelewe munapiga kura kwa sababu gani. Ama namna gani ndugu zangu? Si namna hiyo? Jambo la tatu, mimi ninasema tunaweka pesa ya serikali kwa kilimo. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I'm saying. Tunaelewana? Nimesema lazima tuweke pesa kwa biashara ama kwa kilimo ndio tuweze kuwasaidia wakulima watuzalishie chakula ya kutosha. Tukiweza kumsaidia mkulima azalishe chakula kingi, atapata pesa mfukoni. Na tukiondoa mabroka na hawa makatel wanatusumbua, chakula itafika hapa sokoni kwa bei nafuu. Chakula ikifika hapa sokoni kwa bei nafuu, kila mmoja wetu hapa ataweza kulisha familia yake. Kila mmoja wetu hapa ataweza kujisimamia. Na kila mmoja wetu akijisimamia, kwa sababu gharama ya maisha tumelete chini, tutaanza kusimama kwa nchi yenye inaweza kujisimamia, so that we can have a nation that can stand on its own two feet. Saa hizi kwa sababu ya hii changamoto nyingi tumekuwa nchi ombaomba. Tunaomba hapa China, sijui tunaomba nani, sijui tunaomba nani, mpaka hata heshima tumekosa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watu wa Nakuru? Tumekubaliana? Sasa mimi nimekuja hapa kuwauliza ndio tukubaliane. Sasa nyinyi watu wa Nakuru, mnasema tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo ya wadosi, tuongeze mamlaka sijui ya nani, ama kwanza tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione, wale wa uchumi nione, wale wa uchumi. Bwana. Yes. Tubadilishe uchumi ndio vijana wetu wapate ajira, so that everybody can have something in the pocket. Tunaelewana? Jambo la pili, tukikubali kubadilisha hii katiba, because we will do it. Mnataka tungoje ile inatoka juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini. Kwanza tusort out hawa vijana wetu hawa wapate ajira. Tusort out hawa vijana kwanza as a priority. Ama namna gani? Tuanze na hawa vijana. Alafu tuende kwa hawa wafanye biashara wadogo wadogo wadogo, tuwapatie pesa ya serikali wainue biashara yao. Alafu tusaidie mkulima atuzalishie chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Mnasema tuanze hapa chini? Hapa chini. Hapa bottom hapa. Alafu ipande. Yaani bottom up. Ama mmesemaje? Hapa bottom alafu up. Bottom. Bottom. Mnasema bottom. Tunakubaliana bottom up? Hebu nione kwa mikono watu wa bottom up, watu wa bottom up. Mwisho, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Si ni kweli? Vile tuliungana kwa chama ya Jubilee na tukaleta Kenya yote pamoja. Mimi nawauliza, kwa sababu chama yetu ya Jubilee ilipata ajali, ikapelekwa na watu wengine wakaigongesha, imesambaratika. Na sisi kwa akili tukasema vile tuliunda Jubilee ikatuweka Wakenya wote pamoja, tutaunda chama ya UDA na itaunganisha Kenya wote pamoja. Tayari chama ya UDA iko na wabunge 155. Kwanza yule Cate Waruguru aliongezeka jana. Sasa tuko wabunge 156 na kuna wengine wengi, kwa sababu hatutaki hawa watu waturudishe kwa siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila. We have said no to ethnic politics. We want a united nation in a united party that we can all move together. Watu wa Nakuru, mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Si tunakubali sote umoja ni nguvu? Mnakubali tuungane? Tuunganishe Kenya yote, jamii zote za Kenya, bila ya kujali rangi, bila ya kujali dini. Tuunganishe Kenya kwa hii chama ya mahasla ya UDA. Hii ya wera ni wera, hii ya kazi ni kazi. Tunakubaliana? Hebu nione wala wanasema tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sasa si tumekubaliana? Hii sasa mimi nauliza nyinyi. Si sisi tuliungana 2013, si tukaunda serikali, si tukajenga reli, tukajenga barabara, hata stima tukaunganisha, tukashinda tena uchaguzi 2017, tukaunda serikali tena watu milioni 8. Yaani mnaniambia Naivasha kweli ati kwa sisi watu milioni 8 tuliounda serikali 2013 na tukauza serikali 2017, ati imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze?
Hiyo ni madharau sana makubwa. Hiyo ni matusi bwana. Hao watu wanatutukana. Yaani sisi watu milioni 8 imekosekana mtu ya sisi kusupport mpaka tunaenda kuletewa mtu. Hapana, hapana, hapana. Hiyo ni madharau makubwa sana. Ama namna gani Naivasha? Sisi tumejipanga ama ni aje? Sisi tumejipanga. Si chama ni UDA. Si mpango ni bottom up. Na hustlers ndio huyu. Bado mko na story nyingine. Tutapangana namna hiyo. Hebu nione wale wanasema tumejipanga, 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 tumejipanga. Bas. Niko hapa na wadosi. Niko hapa na viongozi wengine wengi. Ninaanza na mama wa hapa Naivasha, Mama Jane Kihara.
Sema kazi ni kazi. UDA! UDA! Tumejipanga na Hustler. Mliona kama nilipotea kweli kushikana na Hustler? Mliona kama nimepotea? Mmekubali tutembee na yeye mpaka mwisho, mpaka mwisho, ndio tuinue hii Kenya yetu kutoka bottom up, bottom up. UDA, onyesha DP ya kwamba tuko na yeye, tuko na yeye, tuko na yeye. Asanteni sana sana kwa kujitokeza. Naona Kihage hapo hapo, mwambie tutafanya repeat match, mtapata repeat match.
Asante sana. Asante sana mama. Wacha nimkaribishe Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Haya, harambee! Harambee! Twauga UDA mũkauga wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Andũ a Naivasha mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩ mũrũgamĩte na njamba ĩno? Ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno ya UDA, ĩno ya wheelbarrow, nĩyo mũrenda? Ona yarumwo, ona yacambio, ona yaigĩrĩrwo igenyo, ona yagirio gũthiĩ Ũganda, ona yatunywo thigari, nĩyo mũrenda? Nyoniai na moko. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Nĩngũmũgeithia na thiĩ kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ, nĩ mũkorwo ndĩmũgeithie. Asanteni.
Haya, niko hapa na Mami Mwenda, mbunge wa kina mama ambaye anatafuta gavana wa kutoka Nyandarua. Anaitwa Jane Gachagua.
Harambee! Harambee! Mani rekei ndĩmũrie kĩũria. Ndĩmũrie. Kanda ĩno rĩ, na mũndũ wa vitendawili rĩ, we ũngĩenda ũ? We ũngĩenda ũ? Si ndio huyu? Si ndio huyu? Kwetu Nyandarua tumeamua chama ni UDA. Egoko Naivasha. Na je, nyinyi chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Mumshikilie, tushike kule Nyandarua na atakuwa fifth president of the Republic of Kenya. Asanteni sana, tunawapenda. Thank you very much.
Niko na mama anaitwa Lisa Chelule, mama kaunti wa hapa Nakuru.
Hey, wananchi wa Naivasha, harambee! Harambee! Ati harambee! UDA! UDA! President wetu 2022 ni nani? Ati ni nani? Mimi kama mama county bado nitaendelea kutetea kiti yangu ya women rep. Mungu awabariki sana. Harambee!
Niko hapa na mbunge wetu na nashukuru mama Jane Kihara amesema
Harambee! UDA! Form ni gani? Form ni gani? Chama ni na rais ni nani? Asante Your Excellency, karibu Naivasha. Naivasha yote ni Hustler Nation. Na ukituona hapa na Mama Jane, tumeamua hii bogi yote ni yako. Tarehe 9 mwezi wa 8 ugojee ripoti kutoka Naivasha kwamba tutahakikisha debe yote ya Naivasha inaenda Hustler Nation. Na sisi hatubaduki, wale wako nyuma tunawaleta. Asante sana, sisi tuko UD. Asante sana Your Excellency.
Asante sana mheshimiwa. Niko na wanangu ambaye ni
Naivasha eh! Naivasha! Naivasha eh! Naivasha! Nikisema Ruto mara tatu, ya mwisho unamalizia State House. Ruto, Ruto, Ruto. Haya, 1 2 3. State House. Naivasha hatuna mpango wa kando, ni UDA.
Niko hapa na muungwana anaitwa Ndindi Nyoro.
Aya, Naivasha andũ a Naivasha mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Mama niĩ nĩndamũrutĩra ngobia tondũ mũrĩ andũ a magegania. Ta rekei ndĩmũrie atĩrĩrĩ, tũraigua atĩrĩrĩ, o mwanasiasa na mũtongoria marauga marathikĩrĩria ground. Tũrona Waigũrũ auga arathikĩrĩria ground, wa rũgũrũ arathikĩrĩria ground. Nĩguo maigue wega rĩ, ta merei ground nĩ kĩama kĩrĩkũ? Ground nĩ kĩama kĩrĩkũ? President witũ next year etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Ndauga UDA tukauga kazi ni kazi. UDA, UDA. Koguo nĩ mwemera ground nĩ Ruto na UDA. Thank you mũno, Ngai amũrathime.
Haya, niko na mrembo wetu wa hapa Naivasha anaitwa Mama Susan Kihika.
Naivasha hai! Harambee! Harambee! UDA! UDA! Sasa wananchi wa Naivasha, mumeona Hustler mwenyewe amekuja hapa, amewaelezea vision yake ya past 2022. Sasa mnataka hustler ama mnataka vitendawili? Mnataka hustler ama mnataka hustler? Eh? Haya, sasa amesema kwa kazi ya kazi ajiri kwa vijana. Mnataka akuje aweze kuajiri vijana ama mnataka vitendawili? Mumesikia maneno ya maji, maneno ya barabara. Kwa hivyo wananchi wa Naivasha na waomba tuendelee kuregister kura zetu, kuchukua kura, tukae kwa UDA. Na 2022 president ni nani? Nione kwa mikono kama ni Ruto. Thank you very much. God bless you na muendelee kutushikilia. Thank you.
Haya, niko na MCA unaitwa nani?
Aya, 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 basi, basi, wananchi wa Naivasha hamjambo? Naivasha moriega, Mwathani agocwo, Ngai no mwega, ende ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hebu mnisalimie hewani watu wa Naivasha, nione watu wa Naivasha. Hey. Ah, naona Naivasha ni kunoma. Eh? Basi kwanza mimi nawashukuru sana watu wa Naivasha kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana, asanteni sana Naivasha, asanteni sana. Na leo nimefika hapa kwa sababu nilikuwa nimekuja kanisani hapa Gilgil, nikasema siwezi kurudi bila ya kusalimiana na watu wa Naivasha. Aya, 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 tuweke mabango sasa chini. Hii mabango sasa teremshe chini, ndio wale wananchi wako nyuma huko tuweze kufanya mkutano mmoja. Basi ndugu wananchi wa Naivasha, kwanza mimi nawashukuru sana kwa sababu nyinyi watu wa Naivasha na watu wa Nakuru ndio mulianzisha safari ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Mimi nataka nirudie niseme kwa watu wa Naivasha, nyinyi ndio mulianzisha safari ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Tumesema asanteni sana Nakuru na Naivasha. Mimi vile vile nataka niwashukuru. Mimi na rafiki yangu Uhuru Kenyatta tulikuja hapa tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, ndio tukaunda serikali ya Kenya. Nataka niseme asanteni sana. Na kwa sababu hiyo kuna mambo mengi tunafanya hapa Nakuru, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba serikali tutaunda ni serikali ya kuga na gwika. Tulikubaliana, sivyo? Si tulikubaliana serikali ya kusema na kutenda? Ndio sababu hiyo hapa Nakuru tumejenga kufikia sasa barabara kilomita 450 mpya ya lami Nakuru County. Hapa Nakuru tumeunganisha stima kutoka watu 150,000, saa hizi tumefikisha watu 420,000 tumeunganishia stima Nakuru County. Ya kwamba vijana wa kaunti hii lazima tuwajengee shule ya teknolojia na ufundi. Tumejenga ya Naivasha, tumejenga ya Bahati, tunaendelea kujenga ya Gilgil, tumejenga za Kuresoi, tumejenga ya kule Subukia. Mimi nataka niwaambie ahadi yetu kwenu kwamba kila kijana akimaliza form 4 atapata nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia. We have every intention to keep our promise. Watu wa Naivasha.
Tunakubaliana? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, tunajua mumetuuliza maji, maji ya watu wa Naivasha. Mimi nataka niwaambie hivi, tumepanga tayari, watu wa World Bank wamekubali bwawa kubwa ya Malewa hapa Nyandarua. Sasa tuko awamu ya mwisho ili tukamilishe kandarasi ndio tupate maji ambayo itatosha mji wenu wa Naivasha na mji wa Gilgil hapa chini. Tunakubaliana? Tuliwaahidi watu wa hapa Naivasha ya kwamba hii Naivasha ndio itakuwa the largest industrial city in Kenya. Mimi nataka niwaambie hiyo mpango awamu ya kwanza ya kuhakikisha kwamba reli ya SGR imefika hapa Naivasha, that is work in progress. And our commitment ya kwamba mji huu wa Naivasha, we will create the largest industrial city in Kenya in this town of Naivasha. Nyinyi mnanielewa watu wa Naivasha? Tuko pamoja? Vile vile najua mnaelewa saa hizi tuko na msongamano mkubwa wa magari kutoka Nairobi kwenda Nakuru. Si ni kweli? Lakini mnaelewa ya kwamba tayari the contract ya kupanua hii barabara iwe dual carriageway kutoka Nairobi mpaka Mau Summit tayari ishawekwa sahihi. Na hiyo kandarasi safari hii tutahakikisha ya kwamba ile makosa ilifanyika pale mbeleni, barabara ikaweka town ya Naivasha kando. Kwa hiyo dual carriageway, we will correct that mistake so that watu wa Naivasha waweze kupata biashara kama towns zingine. Mnanielewa waungwana wa Naivasha? Tuko pamoja? Hata kama itatubidi tuweke hapa ile interchange ambayo itahakikisha kwamba watu wa Naivasha wasikosewe vile ilifanyika pale mbeleni. Tunaelewana watu wa Naivasha? Neguo. Neguo kana tiguo. Tuko pamoja? Mimi nimefika hapa leo kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Si mnajua tuko na mambo mwaka ujao? Si lazima tujipange? Watu wa Naivasha mumejipanga? Muko chonjo? Muko steady? Muko ready kwa mwaka ujao? Sasa mimi nataka niwaulize, si mnajua hii mambo yote tumefanya tulipanga, si namna hiyo? Na mnajua tuliwaahidi ya kwamba baada ya awamu ya kwanza ya serikali yetu, hii awamu yetu ya pili ya Jubilee, tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four. Si mnajua hivyo? Tukaweka hapo ndani mambo ya ajira ya vijana, tukaweka hapo ndani mambo ya kilimo, tukaweka hapo ndani mambo ya matibabu. Si ni kweli? Lakini wakati tulipata wageni, wale wageni wakakuja na kisirani. Ile mpango yetu ya Big Four wakaharibu. Chama yetu ya Jubilee wakasambaratisha. Wakatupeleka mrengo wa rege. Rege naye Mungu akatusaidia akasimamisha. Si namna hiyo? Tuko pamoja watu wa Naivasha? Tuko pamoja? Na unajua walikuwa na kiburi sana. Walikuwa wanatuambia nobody can stop reggae. Lakini si reggae ilisimama. Ndio wajue kuna Mungu bwana. Wajue kuna Mungu. Wawache kiburi na wawache madharau. Hii ni nchi ya Mungu.
Ama namna gani Naivasha? Neguo. Mimi nawauliza sasa. Mulisikia nilisema juzi pale Mashujaa, na nikasema kwa sababu hatujatimiza mpango wetu wa Big Four vile tulikuwa tunataka, kwa sababu vijana hawajapata ajira vile tulikuwa tumepanga, kwa sababu hatujashughulikia kilimo vile tulikuwa tumetarajia ndani ya Big Four, nikasema nitaunganisha ile sehemu yote haijafanyika ya Big Four, nitakutanisha na hii bottom up, ndio tuweze kutimiza ahadi zetu kwa Wakenya. Tunakubaliana Nakuru? Tuko pamoja? Sasa mi nataka niulize nyinyi watu wa Nakuru, wale tunashindana na wao wanatuambia ati tuende kwanza tubadilishe katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, assistant prime minister, deputy prime minister, vice prime minister, ati tujenge hizo kwanza, alafu sasa ndio turudi mambo ya wananchi. Mimi nimekosana na wao watu kwa sababu niliwaambia hiyo ni ubinafsi, hiyo ni kiburi na madharau. Kabla hawatujaenda kubadilisha katiba, jameni, wakubali kwanza tubadilishe uchumi. Wakubali tubadilishe uchumi. Tunakubaliana watu wa Nakuru? Kwa nini tubadilishe uchumi? Kwa sababu tukibadilisha uchumi tutatekeleza yale tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Na mimi nawaambia mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, hii uchumi tutaibadilisha, na ile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four ikiwa ajenda ya kwanza ni vile ya kuweka pesa ya serikali katika miradi na mipango itakayopatia ajira hawa vijana milioni 4 wa Kenya ambao hawana ajira as a priority. Sijui kama tunaelewana watu wa Naivasha. Tunaelewana? Mimi nasema hivi na nataka mniangalie kwa macho. Mimi nasema vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao kwa hii agenda yetu ya bottom up, item number 1, priority number 1, agenda number 1 kwa ile budget ya kwanza ni kuweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira as a matter of priority. Tunaelewana? Tunaelewana? Kabla hawa watu hawajatuambia ati twende tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi, please wangoje kwanza tubadilishe uchumi, hawa vijana wapate kazi, kwa sababu sisi tuko hapa, wengi wetu ni wazazi. Ni kweli ama si kweli? Hawa vijana wetu hawa tumewasomesha, tumewalipia karo, wako na certificate, wako na degree, wako na diploma. Hakuna boma ambayo haina mtoto amemaliza shule, lakini hawana ajira, wanahangaika. Wengine wameingia kwa madawa, wengine wameingia kwa ulevi, wengine wameingia depression. Sio mapenzi yao, kwa sababu hawana ajira. Alafu mtu anakuambia ati hawa vijana wangojee, ati kwanza twende tubadilishe katiba tupate cheo ya nani, cheo na nani. Sio ni ujinga? Sio ni ujinga? Sio ni ujinga? Hawa watu hawache ujinga bwana, hapana. Na hii ujinga hii tutamaliza na kura ama namna gani? How on earth can anybody persuade this country that it is a priority to increase positions for leaders and not jobs for ordinary young people? You must be a madman. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio sababu hiyo Mungu alisimamisha hii rege, kwa sababu aliona ubinafsi na ukora ambayo walikuwa wanafanyiwa hawa vijana wetu wa Kenya. Tunaelewana jameni? So mimi nataka tukubaliane. Agenda namba 2 baada ya kusort out hawa vijana, agenda namba 2, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa katika sekta ya micro, small and medium enterprises, SMEs. Ni kweli ama si kweli? 80% ya biashara yote inafanywa na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawawezi kukopa pesa kwa sababu wengi hawana title deed, wengi hawana security. Mimi ninasema kama kwa kweli tunataka kushughulika na wale wengi, hawa 80% hawa watu wa micro, small and medium enterprise, na mtu wa Naivasha, Kiingereza isikuchanganye. Ukisikia tunasema micro, small and medium enterprise, micro ni mama mboga tu huyu, na hiyo medium ni huyu mtu wa boda boda, ile ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Tunaelewana? Tunasema we must invest resources in growing our micro, small and medium enterprise because this is the sector that employs the majority of citizens. This is the sector that drives the economy of our nation. Tunaelewana? Na ndio nimesema next year kwa mapenzi ya Mungu we will make sure that these enterprises have a place to do business. We will pass the necessary legislation to protect their business. Yaani tutawatafutia mahali pazuri pa kufanya biashara, tutatengeneza sheria ya kulinda biashara yao na tutaweka hazina maalum ya wao kupata mahali ya kukopa pesa ya kuinua biashara zao. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nakuru, kwani ni dhambi kuweka pesa ya serikali kwa sacco ya mama mboga? Kwani ni dhambi kuweka pesa ya serikali kwa sacco ya bodaboda? That is what we must do so that we can grow these enterprises. Tunaelewana? Kwa sababu hawa wafanyabiashara wengi wanahangaika, wengi wanakopa pesa, wanakopa kwa Shylock. Shylock anacharge hawa 10% per day. Wengine wanakopa pesa Fuliza. Fuliza inacharge hawa 6% per day. Nikuulize wewe mtu wa Naivasha, biashara gani utafanya na pesa umekopa na 10% per day? Iko biashara utafanya? Iko biashara mtafanya? Tunaelewana? No wonder watu wengi wameingizwa kwa CRB kwa sababu wanakopa pesa na wanalipisha interest ambayo hata ufanye biashara gani huwezi kulipa. Nyie mnanielewa? Si mulisikia rais ametangaza kwa mashujaa kusema listing ya CRB kwanza ingoje mpaka September next year. Si mulisikia rais akitangaza? Nyinyi mnajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu kufikia August tutakuwa tumepitisha hii bottom up. Alafu August sasa mambo hiyo yote tu sort out. Kwani mnakuwa ala si August tunafanya uchaguzi? Si tunapitisha hii bottom up, alafu iende isort out hiyo mambo yote ya biashara, ama namna gani watu wa Naivasha? Tumekubaliana? Jambo la mwisho ningependa kusema la tatu, kwa sababu mimi nataka tukubaliane na nyinyi na tuelewane. Mimi sitaki mufuate hewa na sitaki mtu hapa akuja waambie Tibi Mtiala la ria ati mpige kura. No, lazima muelewe munapiga kura kwa sababu gani, ama namna gani, ndugu zangu? Si namna hiyo? Jambo la tatu, mimi ninasema tunaweka pesa ya serikali kwa kilimo. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I'm saying. Tunaelewana? Nimesema lazima tuweke pesa kwa biashara ama kwa kilimo, ndio tuweze kuwasaidia wakulima watuzalishie chakula ya kutosha. Tukiweza kumsaidia mkulima azalishe chakula kingi, atapata pesa mfukoni. Na tukiondoa mabroka na hawa makatel wanatusumbua, chakula itafika hapa sokoni kwa bei nafuu. Chakula ikifika hapa sokoni kwa bei nafuu, kila mmoja wetu hapa ataweza kulisha familia yake. Kila mmoja wetu hapa ataweza kujisimamia. Na kila mmoja wetu akijisimamia, kwa sababu gharama ya maisha tumelete chini, tutaanza kusimama kwa nchi yenye inaweza kujisimamia.
so that we can have a nation that can stand on its own two feet. Saa hizi kwa sababu ya hii changamoto nyingi tumekuwa nchi ombaomba. Tunaomba hapa China, sijui tunaomba nani, sijui tunaomba nani, mpaka hata heshima tumekosa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watu wa Nakuru? Tumekubaliana? Sasa mimi nimekuja hapa kuwauliza ndio tukubaliane. Sasa nyinyi watu wa Nakuru, mnasema tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo ya wadosi, tuongeze mamlaka sijui ya nani, ama kwanza tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione, wale wa uchumi nione, wale wa uchumi. Bwana. Yes. Tubadilishe uchumi ndio vijana wetu wapate ajira, so that everybody can have something in the pocket. Tunaelewana? Jambo la pili, tukikubali kubadilisha hii katiba, because we will do it. Mnataka tungoje ile inatoka juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini. Kwanza tusort out hawa vijana wetu hawa wapate ajira. Tusort out hawa vijana kwanza as a priority. Ama namna gani? Tuanze na hawa vijana. Alafu tuende kwa hawa wafanye biashara wadogo wadogo wadogo, tuwapatie pesa ya serikali wainue biashara yao. Alafu tusaidie mkulima atuzalishie chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Mnasema tuanze hapa chini? Hapa chini. Hapa bottom hapa. Alafu ipande. Yaani bottom up. Ama mmesemaje? Hapa bottom alafu up. Bottom. Bottom. Mnasema bottom. Tunakubaliana bottom up. Hebu nione kwa mikono watu wa bottom up, watu wa bottom up. Mwisho, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Si ni kweli? Vile tuliungana kwa chama ya Jubilee na tukaleta Kenya yote pamoja. Mimi nawauliza, kwa sababu chama yetu ya Jubilee ilipata ajali, ikapelekwa na watu wengine wakaigongesha, imesambaratika. Na sisi kwa akili tukasema vile tuliunda Jubilee ikatuweka Wakenya wote pamoja, tutaunda chama ya UDA na itaunganisha Kenya wote pamoja. Tayari chama ya UDA iko na wabunge 155. Kwanza yule Cate Waruguru aliongezeka jana. Sasa tuko wabunge 156 na kuna wengine wengi, kwa sababu hatutaki hawa watu waturudishe kwa siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila. We have said no to ethnic politics. We want a united nation.